Habari, karibu sana katika kufuatilia vipindi vyetu vya Hijab Gala. Siku hii ya leo tutazungumzia swala zima la usafiri, vyombo vya usafiri, na haswa haswa tutazungumzia usafiri wa bodaboda. Wanawake wengi sana wamekuwa wakitumia bodaboda, lakini wamekuwa hawako makini katika utumiaji wa bodaboda hizo. Sasa siku hii ya leo tutaangalia kwa pande zote mbili. Naitwa Nasra Pembe, niko na mwenzangu pamoja kabisa tutazungumzia kuhusiana na jambo hilo.
Ni Mganga Zuberi.
Ni mganga, unazungumziaje swala hili la wanawake kutokuwa makini katika usafiri wa bodaboda?
Nachozungumzia hapo nafikiri na pointi kama tatu za msingi kwamba wanawake kuna ile mazoea, yaani tumezoea tu kwamba bodaboda yoyote basi ni bodaboda. Yaani ukimwona tu pale dereva yuko na pikipiki basi tunachukulia kwamba huyu ni mwenyewe anaweza. Wakati mwingine unakuta mtu kaachiwa tu ni kimtoto tu, lakini kwa kukiangalia tu unaona huyu atanifikisha ninapokwenda, basi unamchukua. Kwa hiyo wanawake tunayo hiyo kitu. Lakini ukiacha hiyo, wanawake kuna ile kitu kwamba yani kama unachukulia mambo kawaida unadharau. Mtoto unataka kumtuma sehemu, unaona huyu anaweza akamfikisha bila kujali kwamba ule mtoto wako wewe ni mdogo, mtoto wako wewe hawezi kujikinga chochote kikitokea, au kuangalia ile thamani ya yule mtoto kutoka kwako wewe kama mama, kusema huyu mtoto wangu mimi namwachia huyu pikipiki ampeleke. Yani tumekuwa tunachukulia tu kawaida mpaka kitu kitokee. Lakini jambo la tatu ambalo ni la msingi zaidi, wanawake tumekuwa na tabia ya kutovaa zile kofia ngumu za kujizuia pindi ajali inapotokea. Na ni sijui hata kwa nini tunakuwa tunashindwa kuvaa zile kofia yani.
Kwani wewe hujui? Nywele.
Ni nywele ndo zinasababisha kofia isivaliwe.
Kwa sababu kichwa na ni nywele wanasuka manywele makubwa. Kwa hiyo ile kofia ngumu ndogo. Kwa hiyo
Bodaboda zinatengenezwa wapi hasa?
bodaboda zinatengenezwa China.
Tuambie Wachina watengenezee kofia kubwa kulingana na nywele zetu. Kweli, kwa sababu unaweza kukutana na mwanamke amesuka nywele, unajiuliza ni bunda ngapi zimeingia huko kichwani. Kwa kweli hii ni tatizo ambalo sisi wenyewe tunajisababishia kwamba mtu kumbe ni kichwa tu, yani kina nywele nyingi inashindwa kuingia ile kofia. Lakini ni moja kati ya pointi ambayo tunaileta kwamba inasababisha ajali zinaweza kutokea kwa uzembe wetu sisi wenyewe binafsi, kwa kujali labda nywele zangu zitapata matatizo. Of course.
Wewe unaona nini kifanyike ili mradi tu athari ya hapa na pale isiendelee?
Yes, unavyosema Nasra kweli, kwa sababu kila inapotokea tatizo lazima kuwe na mbadala wa kuescape ile tatizo. Kwa sababu hizi pikipiki zimekuwa zikitusaidia sana sana, lakini lazima tuangalie tunaziendea vipi ili kuyaepuka madhara yake au hasara zake ambazo zitatukuta sisi abiria. Kwa sababu pikipiki kama pikipiki yeye unakuta ni mwepesi, panapotokea ajali anaweza akaruka, ukashangaa hata imekuwaje yeye hayupo, umebaki mwenyewe pale. Ukizingatia sisi ni wanawake, kuna uzito fulani ambao tunaupata katika kujizuia, yani hatuwezi tukafanya hivyo kwa mara moja.
Kuruka yani.
Kwa hiyo kitu ambacho kinatakiwa kifanyike hapa hasa kwa wanawake, kwa sababu sisi ndio watumiaji wakubwa wa pikipiki na sisi ndio ambao tunawaamini, yani tumejiachia, tunadhani kwamba ni kitu cha kawaida tu, lakini sio kitu cha kawaida kupanda pikipiki. Haswa haswa pikipiki wenyewe hawa wa siku hizi ni mtoto tu, unakuta hajasomea wala hana uzoefu wowote. Kwa hiyo kitu cha kufanya hapa, tuwe makini. Kwanza wakati mwingine unaweza ukaangalia tu namna yule dereva mwenyewe alivyo, yani anajielezea yeye mwenyewe kwamba ni mtu gani. Madereva wengine wanaendesha rafu kiasi kwamba yani anahisi kama niko peke yangu, aheshimu kuwepo kwako wewe abiria. Kwa hiyo unaweza ukaenda pale kwenye wale pikipiki, kuna namna tu wenyewe walivyo, yani wanajitambulisha. Chukua angalau mtu ambaye unamuona kidogo kama mtu mzima, mtu mzima hivi, anaweza hata akaheshimu kwamba nimempakiza mama au nimempakiza mwanamke ambaye inabidi niwe makini zaidi. Lakini pia kitu kingine, tusiwaamini pikipiki kiasi cha kufikia unamkabidhisha mtoto kupeleka mzigo au kumpeleka shule pasipo na kumjua huyu pikipiki, hata pale kijiweni umemwona siku mbili tatu tu. Hapana, tusiwaamini kufikia kiasi. Kama tuna uwezo basi mimi naona afadhali hata bajaji. Yaani ajali za bodaboda ni nyingi sana kuliko ukilinganisha na za bajaji. Kwa hiyo kama una uwezo basi kidogo mpandishe mtoto wako bajaji, au kama huna basi muandae mapema. Unaweza hata mtoto akapanda daladala na akawahi mashuleni, kwa sababu sidhani kama ni wanafunzi wote wanaenda shuleni kupitia usafiri wa bodaboda.
Tumia usafiri.
Hayo yanaweza yakafanyika ili tuweze kuepuka hizi ajali.
Na mtazamaji, natumai utakuwa umeelimika kinamna moja ama nyingine kuhusiana na swala zima la bodaboda. Wanawake tuwe makini katika usafiri wa bodaboda. Mpaka hapo hatuna la ziada. Nilikuwa mimi Nasra Pembe na mwenzangu.
Ni Mganga Zuberi.
Bye bye.